Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Vinyimbo ataimba ila kunifikia bado sana.
Happy New Year everybody, na asante kwa kutuchagua na kuendelea kuwa nasi kila siku miaka yote Mwendokasi TV kutuchagua pia mwaka mpya 2021 2021, tukizidi kukuhabarisha, kukupa info na exclusives kama kaa wiz kama kawa. Mimi naitwa Kide the Best, KIWE the Best, kwa vibe kubwa kabisa ya mwaka mpya. Basi nikudropishe kwa kile kitu ambacho kimetufungulia mwaka pia, and of course ni official release ya video mpya kutoka WCB Wasafi ya msanii Lava Lava, anajiita Shivo mwenyewe kutoka Bite Gang. Sasa inabidi ufahamu tu kwamba Lava Lava is official ameachia video yake mpya, wimbo wake ambao ameshirikiana na Diamond Platnumz, ngoma inayofahamika kama Bado Sana. Kama ambavyo sisi hufanya kila siku ni kuletea uchambuzi na ufahamu mambo mengi pia ambayo yanapatikana katika video hii hapa hivi mpya kabisa ya mfanyakazi na bosi wake. Hivi mndani watakuwa wameuanaje? Nani katisha sana? Hii ni jukumu letu, jukumu lako huwa ni kusubscribe hapo chini ili kupata unyama kama huu kila siku, kila mwaka. Katika huu mwaka mpya pia tunaenda kihivi pia. Asante sana kwa my director, the one and only director MK. Inabidi tufahamu kwamba audio making ya ngoma mpya hii hapa ya Lava Lava inayofahamika kama Bado Sana imefanywa na mshikaji ambaye ni dogo mdogo tu hivi ukimcheki kimwili, lakini anafanya mambo makubwa sana, anafahamika kama Mr LG. Na Mr LG tu kwa taarifa ni kwamba amefanya baadhi ya ngoma kubwa ambazo labda hukuwahi kufahamu pia, japokuwa tulifanya naye exclusive. Ametengeneza ngoma kama Lita Wachoma ya kwake Zuchu featuring Diamond Platnumz, lakini pia ametengeneza ngoma ya Hasara ya Zuchu huyo huyo ambaye inapatikana katika album ya mtu mzima RJ the DJ. Lakini pia video director wa video hii hapa hivi ya Bado Sana ya Lava Lava ni kama kawa the one and only Kenny, mtu na tuzo zake Bongo Tanzania. Lakini pia location inaonekana kuwa ni hapa hapa Bongo, lakini Uswahilini ile kinoma noma. Nimependa ile kinoma noma. Tuanze moja kwa moja katika mandhari yani ambayo imeonekana sana katika video hii, na of course in general mandhari ambayo imetumika katika video hii ni Uswahilini. Sasa Uswahilini, unafahamu Uswahilini si watu na maisha yetu, au sio? Na Uswahilini wameenda ile maisha fulani halisi kabisa ya mtaa, yaani wametumia watu fulani hivi wa mtaani mtaani, biashara za mtaani kama vile wauza matunda, umeona katika guta wale wanaonesha wakipita, lakini pia wauza nazi, mshikaji mmoja hivi akipasua nazi akiuza mtaani. So ni maisha fulani ambayo Uswahilini kwetu yanapatikana sana. Lakini Uswahilini kwetu bana, huwezi kuwasahau Wasusi, wameonekana pia katika hii verse ya kwanza ya Lava Lava katika wimbo wake wa Bado Sana. Na of course nimependa pia kuhusiana na maisha ya dada zetu wa Uswahilini, yameonekana wame highlight ile kinoma noma. Tunaona kuna dada zetu wa Uswahilini katika ule mstari ambao unafahamika, unaimbwa kwamba ngoja kwanza ni dange dange, mambo ya kuwa na mpenzi bado sana. So imeonekana dada zetu pale akikanusha hicho kitu cha kuwa na mpenzi, akionekana kujiandaandaa kama vile kujiweka kislay, alafu wanaonekana kuishi geto moja. Tunafahamu dada zetu wa Uswahilini wanaelewa anachokuwa nakiongea. Umeona wanaishi geto moja wakiwa wengi, alafu hii imeleta uhalisia ile kinoma noma wa maisha ya Uswahilini kupitia verse hapo hivi na mstari wapo hivi kwenye verse ya kwanza ya Bado Sana video official kabisa. Lakini pia kuna mstari ambao unasikika unasema, we mgosi wa kukaya hebu kuwa na haya, tulikutoa Sitimbi, sasa hivi kama vile unajiona wa Ulaya. Sasa huu ni mstari ambao mwanzoni watu waliutafsiri kwamba unaenda kwa Harmonize na vitu kama hizo, lakini katika video nimependa sana ametumika moja kati ya jamaa ambaye anavaga nguo kubwa sana na tumemwona kwenye video kama vile Nisaidie Kushare na nyingine nyingi sana, hususan video za hip hop Bongo Tanzania. Na huyu jamaa anafahamika kama Mr Oversize, mshikaji mmoja hivi anavaga makep makubwa, akivaa macheni ni macheni mengi sana kwenye kifua afu makubwa, lakini pia suruali zake Mr Oversize unaweza kutoa modo za wanangu wa mtaa kama 4 hivi au 5. Noma sana, big shout kwa Mr Oversize na timu nzima ya Bite Gang ambao walionekana kwenye gari wakimsimamisha Mr Oversize, afu kama vile kumtoanisha hivi asijikute uzunguni sana wakati tumemleta town na vitu kaa hizo. Lakini tukidrop kwenye swala zima la mavazi ambayo yameonekana humu, kuanzia artist mpaka dancers, yameendana sana na yale yaliyoonekana katika video ya Baba Lao ya Diamond Platnumz, ule aina ya uvaaji, lakini si mavazi tu, hata mazingira pia, lakini pia color correction ya video inaendana the same na Baba Lao ambayo inaonekana kama vile kufanana fanana, lakini pia vibes za wimbo, director Kenny aliona labda inafaa kuwa na rangi kama hiyo aliyoifanyia video hii na kuonekana bora zaidi. So big shout out kwa Kenny katika color correction, rangi fulani hivi kama kakahawia, afu kamenogesha kinoma noma mtaa. Lakini unafahamu kwamba video za uswazi ama uswazi wetu bana, video zake za kibongo hauwezi kukamilika bila kuonekana bouncers. Na Katika video hii hapa hivi pia the same kwa Baba Lao wameonekana mbavu wa kutosha waliotumika wengi, na ni ambao tumeona mara kwa mara wakiongozana na crew za Wasafi. Umeona ya Wasafi crew. So tumeona ni mabouncers wale wale ambao tulizoea kuwaona baadhi yao, au vipi? Na ukitazama kwa uzuri zaidi kuna mitindo ya utundikwaji wa mashuka kisha watu kuonekana katikati, aidha wakicheza ama kuruka. Huu ni mtindo ambao umeonekana kwenye video nyingi sana za kibongo hivi karibuni, na imeonekana kwenye video kama Baba Lao ambayo imekuwa directed by Kenny, lakini pia Baba ya Country Boy, Country Wizzy, the father himself pia imeonekana aina hii ya utundikwaji wa mashuka alafu watu wakionekana, na hii ilikuwa directed by Hans Kana. Lakini pia kwenye Bado Sana ya Lava Lava na baadhi ya video ambazo imetumika style hii pia tumeona. I think labda ni kutokana na trending ama ile ubunifu fulani ambao unatumika, lakini sina hakika kama sie ndo wa kwanza pekee kuonekana kutumia. Umeona, maana video nyingi za West pia zimekuwa na set mbalimbali zinazofanana na hii mitindo ya utundikaji huu wa mashuka na vitu kama. So it's all about creativity, I think. Verse 2, Diamond Platnumz anaonekana akiwa kijiweni na washikaji ambao hapa amewatumia watu wake wa karibu. Wa kwanza kabisa ni wale dancers, majina makubwa kama Bajun, Mose Iyobo, Posh Boy, Papi SK, lakini pia ameonekana Zombie, mtu mbad kabisa kwenye vinanda and some kind of katika kutengeneza vitu pia hitmaker wa Tetema, Baba Lao na ngoma nyingi pia za Bongo. Esto Keys, Zombie ameonekana kuwa katika kile kijiwe ambacho Diamond Platnumz pia anakuwa amechill na wana, inaonekana ni Uswahili ni fulani hivi, lakini kilinge fulani sio cha watu poa poa, yani wana ambao wanajielewa ile kinoma noma mswa kama zote. Ili kuleta uhalisia wa mtaa sasa, inabidi ufahamu kwamba Diamond amevalia black t-shirt ikiwa na picha ya the late Tupac Shakur akiwa na kitambaa, na Diamond pia amejifunga kitambaa kama hicho hicho kwa mtindo huo huo aliokuwa akifunga Tupac. So nadhani hapa Diamond ameamua kudedicate ama kuenzi, maana huwezi zungumzia maisha ya mtaa yani haso kama hujamtaja Tupac na wanamtaa wenyewe wakakuelewa. You got my point, right? Hivyo ndivyo Diamond alikuwa ameweza kufanya, na hivyo ndivyo ambavyo nimejaribu kuichambua ile sehemu ambayo Diamond ameonekana na wale wana, lakini nilipenda sana hiki kitu cha kuweza kuenzi moja kati ya the late kwenye hip hop industry Africa, lakini pia duniani kabisa, sababu aligusa maisha ya watu wengi sana. Unapozungumzia Africa, maisha ya Tupac yaliwagusa mabara yote yote yote, japokuwa jamaa alikuwa Marekani. Eti kisa kigari ndio watusalimii, ndio maana demu wake wanamnani. Sasa hapa ametumika jamaa ambaye anaonekana kuwa na mpenzi wake, anavimba, hana time na washikaji, anaelekea kwenye gari ambayo kwa muonekano ni gari ya zamani hivi, model fulani ya zamani, I get to know plate number B. Hasa baada ya jamaa na demu kuingia kwa ndinga, washikaji kijiweni pale wanaonesha kama vile kwenye simu wanakaa info fulani hivi kafaraga za demu wake huyo, umeona, na mshikaji kuanza kama vile kumind hivi mchuchu ndani ya gari baada ya kuonekana wanamsota sote hivi wananyoshea mikono gari. That's why kama vile washikaji waisha sanuana hivi, oya mbona kama umanzi wake jamaa tuvimbia sisi tuna kila kitu chake hapa. Umeona? So imekuwa ni clip fulani ambayo ni nzuri sana, pia imetengeneza uhalisia fulani hivyo maisha fulani ya mtaani na vitu kaa hizo. Lakini kuna mstari unaosema njomba nchumali kachinja mang'ombe anizidi kwa kiti ila naelewa napomalizia, sio? So hii ni sehemu ambayo pia nimeipenda ile kinoma noma, kwa sababu director katika video ya Bado Sana ya Lava Lava featuring Diamond ameonyesha ubunifu mkubwa sana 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 na uwezo mkubwa sana kuchukua shots za juu huku kukiwa na msafara mrefu sana wa pikipiki zinazokatiza mitaa ya Uswahilini kwa spidi zikiongozwa na Diamond pamoja na bouncers kwa mbele. Sasa imekuwa ni clip ambayo imekuwa ya kinyama sana, zile drones zinavyorushwa, afu ile speed ya Diamond pamoja na wale bouncers wakitangulia, afu nyuma kuna kundi kubwa sana la wana ambao wana mapikipiki yale maboda boda fulani hivi makali sana. So imekuwa ni clip fulani ambayo imekuwa noma sana na imekuwa ni Uswahilini, umeona? So imeleta mazingira fulani ambayo ni mazuri sana, na big shout out kwa Kenny katika kutisha sana kwenye hii clip ama hii script ambayo imeenda vizuri sana katika hii sehemu. Lakini moja kati ya sehemu ambayo imenipa tabasamu katika hii video ni hii sehemu ya mwisho kabisa, na hii bana ni ile ambayo naimba tumpeleke msobe msobe, wakionekana kama vile kuunda duara pana huku wakiwa wameshikana mabega wakirukaruka. Hii ni sehemu ambayo nimepata tabasamu. Why? Point yangu ni kwamba hii ni sehemu ambayo hakuna yani script, yani sehemu ambayo ni scripted imebeba uhalisia na kuendana na vibe ya nyimbo kama kipande hiki cha mwisho. Na ukiangalia ni kwamba nadhani kuna la kujifunza hapa, kwa sababu ukiangalia tu nikatabasamu nikapata picha na funzo pia. Na kuna cha kujifunza ni kwamba hii inaenda funzo kubwa sana kwa wasanii pamoja na video directors Bongo juu ya kuhakikisha kwamba wasanii wanachokiimba ndio kinachokuja kufanana na video ya ndani, yani video ambayo inafanana na ule wimbo. So audio ije fanane na video, ni jukumu la msanii pamoja na jukumu la video director. Na ukiangalia vizuri basi hii ni sehemu ambayo wale wanao participate, wasanii, dancers wameweza kuonesha vibe kubwa sana, lakini pia the way ambavyo Director aliweza kuchanganya zile scripts wakati wakifanya zile vibes zao na nini, imeleta kuleta ile ladha ya ule mchaka mchaka, ule msobe msobe, ule ukuti ukuti, watu tumeuona kabisa, una feel like yo, ya maana kama najiona hivi miaka yangu nilivyokuwa na nini. So imeturudisha sana utotoni hapa clip na nimependa sana. Big shout out na pongezi za dhati kabisa kwa director Kenny kwa kutisha ile kinoma noma, lakini pia pongezi za dhati sana kwa Lava Lava akiwa ndo mwenye nyimbo pia kuweza kuonesha ujanja mwingi sana. Lava Lava akachangamka sana humu ndani na kwamba anaweza kufanya kila aina ya muziki, na ile inaleta picha nzuri sana kwa mustakabali wa wapeperusha bendera wengi sana ambao wanaendelea ku keep it real na keep OG kuhakikisha kwamba game yetu inaenda mbali zaidi. So big shout kwa Lava Lava na team nzima ya WCB Wasafi kuendelea ku keep it real, ku keep OG, na hakika mwaka huu ni more hits, more vibes, more awards. Au vipi? All the best kwa wasanii wote ambao wanafanya vizuri Bongo Tanzania. Mimi naitwa Kida the Best. What's your take? What's your comment kuhusiana na video mpya ya Lava Lava featuring Diamond Platnumz Bado Sana? Unaipa asilimia ngapi? Na kila kitu hapo chini kwenye uwanja wetu wa maoni, comment chini hapo, share, like na kusubscribe. Usisahau pia kutufuata Instagram at Mwendokasi TV. Your boy, your favorite, the one and only Kida the Best. Kupitia Instagram inatumia KIDE the Best. So dropisha pale, follow me, I'll follow you back. Big shout out to my producer, Director MK. We out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.